Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Karibu sana ndugu mtazamaji kwenye TV ya Tanganyika. Ukiwa nasi kwa siku ya leo uko na Deli Muyenga, Lefis Levi. Leo nimewatembelea ndugu zangu wa Injili Kwaya hapa section ya Philadelphia. Nafikiri ningekuomba uendelee kuwa mvumilivu kwa kuwa nimekuandalia mambo mazuri sana kwenye kipindi hichi. Nafikiri utaweza kufurahia sana.
Utakuta palipo na vijana wanasema mazungumzo yao ni kuhusu ulevi na uasherati. Utakuta palipo na vijana wanasema mazungumzo yao ni kuhusu ulevi na uasherati. Wakisema, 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 wakisema.
Nimepata nafasi ya kukutana na mwalimu ambaye ndiyo mwalimu kabisa wa kundi hili, anafundisha nyimbo na ambaye amewafanya kufika mpaka mahali hapa. Ninaweza nikampa kwanza nafasi aweze kusalimu. Karibu sana ndugu yangu Roka mbele. Fataki.
Asante, nimeshukuru sana kwa ujio wenu.
Asante sana, tumeshukuru. Nilitaka kwanza kufahamu mengi zaidi kuhusiana na Injili Kwaya. Ni tangu lini mmelianzisha hili kundi?
Ili kundi hili la Injili Kwaya ni miaka mingi tu, toka 98.
Ndiyo, unaongea kama unasahau sahau nini? Kuna tatizo gani?
Amna, unajua miaka na yenyewe sasa ndio hivyo.
Vizuri sana. Tangu hapo mpaka sasa hivi ni albamu ngapi imeshaziandaa ninyi kama watumishi wa Mungu?
Kwa muda huu tumeshaandaa albamu mbili, ila tu ya pili ndo bado haijakamilika zaidi.
Haijakamilika kivipi? Na labda ungeweza kuniambia hiyo albamu ya kwanza inaitwaje?
Tega Sikio ndo albamu ya kwanza,
Albamu ya Tega Sikio ilikuwa imebeba nyimbo ngapi sasa?
nyimbo 10.
Nyimbo 10. Hizo nyimbo 10 mmezifanyia wapi?
Tumebatika kabisa kutoka nje ya kambi tukaenda Kasulu, ndo tuliendaga kutoa albamu ya kwanza.
Ya, mmetolea albamu ya kwanza Kasulu kwa producer gani? Labda mwingine anaweza akahitaji kwenda kumuona huyo producer kwa sababu inasemekana kwamba nyimbo hizo ni nzuri na zinavutia kweli.
Ya, producer mwenyewe yupo anaitwa Devi.
Ndio.
Ya,
Asante sana. Nafikiri kwenye hiyo albamu ya Tega Sikio mara nyingi nasikiliza wimbo ambao unaitwa Kazi Yako Mungu, Kazi Yako Mungu. Huo wimbo kabisa umewika. Labda kabla hatujaenda kwenye huo wimbo tuweze kujua hiyo Tega Sikio tayari mmeshaandaa video au ama vipi?
Tega Sikio yenyewe video tayari.
Video tayari, mmetumia mbinu gani ili kufikia kupata uwezo wa kuweza kurekodi video?
Ya. Hadi tufikie kuwezesha video hiyo ni Mungu ndo alifanya maajabu yake, kwa sababu bila msaada wa Mungu tusingeweza chochote.
Ndio. Kwa kweli jamaa zangu hawa wanamtegemea Mungu katika kila jambo analolifanya. Ningekuomba hata ndugu mtazamaji uweze kumweka Mungu kuwa wa kwanza. Ndugu yangu, ni changamoto zipi ambazo mmepambana nazo katika swala nzima la kurekodi hiyo audio mpaka kufikia kwenye video
Ya, changamoto ni nyingi sana.
kama mfano?
Ya, changamoto zenyewe, kwanza tulianza kupata changamoto kwa kuchukua waimbaji kuandaa. Ilikuwa ni kazi si rahisi sana.
Asante sana. Nafikiri wewe ni mwalimu, lakini umeniambia kuna mwalimu mwenzako msaidizi hapa ambaye anaitwa Bitisho. Dabitisho, labda na wewe unajibu kwenye maswali ambayo niko nayo. Nilitaka kujua baadhi ya changamoto ambazo mmepambana nazo wewe kama mwimbaji, alafu tena mmoja kati ya wasaidizi Shemasi samani, wewe sio mwalimu, umeniambia ni Shemasi. Wewe kama Shemasi ukiwa kwenye kundi la Injili Kwaya, ni changamoto zipi mlizopambana nazo ninyi kama waimbaji wa kawaida ambazo mlikwenda kuzigundua kwenye wakati wa recording audio?
Sisi hatuna changamoto nyingi sana, ila tunamshukuru Mungu kwa makuu aliyotutendea.
Ndio.
Sasa tunaomba msaada kwa watu ili
Samani, labda mngehitaji msaada kiasi gani kutoka kwa wanani?
tumeomba msaada kwa watu hao wa humu Nyarugusu, wale wanaotegemea Mwenyezi Mungu,
Ndio.
Ndio.
Waendelee kutuomba, ndo msaada wetu mkuu tu.
Asante sana. Na labda hicho ambacho kiliwawezesha nyie kwenda kufanya hiyo kazi, mlifanya fanya vipi? Je, mlichangia pesa yenu nyie wenyewe pamoja na waimbaji wengine? Je, kanisa yenu ndio imewasaidia kuwafanyia huo msaada au mlifanyeje?
Okay, nashukuru kunipa nafasi hiyo. Msaada wenyewe si waimbaji wa Injili Kwaya ndo tumetoa pamoja na kanisa.
Asante sana.
Ungwelele, bishibote tatamena. Ungwelele, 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 bishibote tatamena.
Ombe ya imana ye.
Asante ndugu mtazamaji, kadri tunavyoendelea na mazungumzo yetu ambayo ni mazuri zaidi yanayovutia, ndivyo tunavyoendelea kuwapokea viongozi wengine wa kundi hili la Injili Kwaya. Hapa tuko na president wa kundi lenyewe, na karibu ya president mwenyewe kuna president wa ujana pia. Nafikiri moja kwa moja nilitaka niongee mawili machache na president wa Injili Kwaya. Ndugu president, mimi ninaendelea kukushukuru kuwepo hapa, lakini pia nina kitu ambacho kinanishangaza. Ninapotazama kundi nzima hili, naona wanawake ndo kama wengi kuliko wavulana. Unaweza kuniambia imetokana na nini hiyo?
Kwanza nimeshukuru sana kwa swali lako. Tatizo hilo linatokana tu na usumbufu wa watu, maana tunaishi sehemu tofauti tofauti, sote hatupo pamoja.
Asante sana. Nafikiri kabla ya wewe kufika nilikuwa nimeshaongea na mwalimu wako kuhusiana na swala nzima la albamu ambazo mmesha rekodi, na aliniambia kwamba albamu ya kwanza iliitwa Tega Sikio. Na tayari hiyo albamu sasa hivi mmeshaifanyia video. Sijui baada ya hiyo albamu kuna albamu nyingine gani ambayo mmeshaimba labda au ambayo mnaiandaa sasa hivi.
Baada ya albamu tayari tumeshaandaa albamu nyingine ya pili, ila bado haijakamilika, bado hatujapanga hata jina sababu haijakamilika,
Inaitwaje? Na ni kitu gani zaidi ambacho kinatuma isikamilike muda huu, labda ni masuala ya kifedha au kitu gani?
ni masuala ya kifedha.
Asante sana ndugu mtazamaji, nafikiri kwa kuwa niko kwenye zoezi yao moja kwa moja hapa, ningeomba waweze kutuimbia wimbo kwa sababu kweli ni kwaya ambayo inasikika kama sehemu zote na inakubalika kabisa. Ili muweze kusikia kazi zao, ningewaomba jamani muweze kutuimbia wimbo mmoja tu, hata kwa sekunda 30, wimbo ambao mtaimba na ambao utafurahisha watazamaji. Karibuni jamani muweze kutuimbia jamani. Hapo tukiwa na mwalimu mwenyewe ndio yuko kwenye ngoma.
Sisi tu viungo vya mwili moja, sisi tu viungo vya mwili moja, twatenda kazi kwa umoja, twatenda kazi kwa umoja. Kama inavyowezekana, kama inavyowezekana, kwa mchwa mdogo kujenga kisugu.
Okay, nashukuru sana. Nafikiri kwa kweli nimeshakubali mtoto mdogo kama unaimba vizuri.
Sisi tu viungo vya mwili moja, sisi tu viungo vya mwili moja, twatenda kazi kwa umoja, twatenda kazi kwa umoja. Kama
Kana kwa mchwa mdogo. Asante sana. Sisi tuendelee na maongezi yetu kama kawaida. Kwa kweli mmeongea kuhusiana na albamu ya pili ambayo mpaka sasa hivi iko kwenye matatizo, na nilitaka labda kujua na labda wanaonitazama nao watataka kujua ni njia zipi ambazo labda mnafikiri mnaweza mkazitumia ili kuweza kukwamua hilo tatizo lenu. Mwalimu, labda una wazo lolote?
Ni kwamba
Ndio, samani.
hadi tufikie kwanza kwenye albamu ya kwanza kuifanikisha audio,
Ndio.
tulipita kweli kwenye changamoto kubwa sana.
Ningeomba kwa ufupi labda zipi?
Kwanza tuliunguza mkaa, tukakata nyasi, tukafyatua tofali.
Vizuri sana. Hizo ni changamoto ambazo lazima mpambane nazo, na ninyi kama watu washiriki wa Mungu mnatakiwa mpambane kwa kila hali. Lakini kwa hili ambalo mnaliandaa sasa hivi nalo mnapanga kufanya kitu gani ili mfanikishe?
Ni kwamba japo bado haijakwamuka, ni kwamba tunategemea kama tulivyofikiria kwa mwaka kwa albamu ya kwanza, labda tena yanaweza akajitokeza tukajiingiza tena kwenye makazi yale yale ambayo ilituwezesha kufanikisha albamu ile ya kwanza.
Unamaanisha kwamba tofauti na hizo kazi hamna watu wengine ambao waliwasapoti labda kwenye masuala ya pesa kidogo au chakula huko location kwenu?
Ya wapo,
Kama nani?
akiwemo Shukrani Kimba
Ah, okay.
pamoja na Francois Mangala King Zangle.
Ninyi mnawatakia kitu gani hao majamaa zetu?
Ni kwamba sisi tunawatakia tu Mungu azidi kuwazidishia baraka kwa sababu walituwezesha vingi sana.
Asante sana. Mnafikiri msaada wao uliwasaidia kwa kiasi gani, na labda mnaweza mkawaambia nini sasa hivi, kama mfano wao wako kwenye Tanganyika TV sasa hivi wanatazama, kitu gani mnaweza mkawaambia cha kuwatia moyo?
Cha kuwatia moyo kwanza ni kuombeana kwanza Mungu. Ni kwamba sisi wanainjili kwaya tunawatakia sana mafanikio mema na Mungu awabariki sana na waendelee kutusapoti kivile.
Asante sana ndugu president wa kwaya ya Injili. Nina swali nyingine ambalo nilitaka nikuulizie, labda unielekeze. Mmesema kwamba mmepambana sana kwenye mkaa na watu wengine wakawasaidia. Lakini ni kitu gani ambacho mnafikiri kwamba baada ya kurekodi hizo albamu zenu, kitu ambacho nyie mnategemea kukipata? Je, mnategemea kufaidika pesa fulani kutoka kwenye hizo albamu? Je, mnarekodi ili muonekane tu watu wengine wajue mmerekodi, au mnafanya kazi ya Mungu hivyo tu mtalipwa mbinguni?
Asante sana, nimeshukuru kwa swali lako. Afu ni swali nzuri tu. Hapo matarajio yetu, kwanza kila mtu anapotoka nyumbani kwenda kazini, anaenda kazini ili aweze kupata faida.
Ndio.
Na sisi kama tunatoka nyumbani tunaenda kurekodi, kwanza tunaenda kutangaza neno la Bwana kupitia nyimbo, na lingine tunahitaji faida kidogo. Hapo sasa faida inatokana na watu ambao watakao tusapoti kufuatana na kazi ambayo tutakayoifanya na ikitoka vizuri, maana hatuwezi tukajua tutapata kiasi gani.
Asante sana. Nafikiri ninaendelea kuwashukuru kwa pamoja na mimi na kunipa hii nafasi, lakini labda ningeomba moja tu. Nimesikia wameimba, dada huyu ndo aliyeimba huyu. Nilitaka nisikilize dada mwingine ambaye anaweza kaimba wimbo wowote tofauti ambao ni wenye uko kwenye albamu ile ya Tega Sikio, wimbo wowote kama itakuwa ni hiyo wowote tu. Nahitaji wimbo mmoja kwa dada mmoja, watasindikizana kaka mwingine ya ili niweze kusikiliza sauti zao. Jamani, dada gani hapa jamani? Ninyi ni watu mnaaminika. Tunaenda na wewe basi tusikie. Na kaka nani anaimba hapa? Asante sana. Sawa.
Yeah. Tega sikio lako, yeah.
Chonjoe, sikia. Mwanzo wa mvua ni mawingu, ni mawingu, ni mawingu. Mwanzo wa mvua ni mawingu, ni mawingu, ni mawingu. Tafakarini jinsi Roho anavyoshuka. Tafakarini jinsi Roho anavyoshuka. Wa vijana kila mara, kila mara, kila mara, wa vijana.
Juu ya vichwa vya vijana, ataka kunyesha mvua ya kiroho ili kuamsha watu wake.
Kwa kweli mimi nawakubali sana jamaa zangu, Mungu aendelee kuwabariki sana. Nimeshukuru sana. Labda niweze kujua ni mambo gani sasa mnayoyatarajia kufanya, na labda kupitia huyu anayetutazama sasa hivi, labda anaweza kawa amevutiwa na kazi mnayoifanya katika ugumu wa maisha hapa kwetu camp. Labda mungehitaji kitu gani cha ziada ambacho mnahitaji kutoka kwa hao wanaowatazama sasa hivi jamani? Ndugu,
Asante sana ndugu mtangazaji. Sisi tunachohitaji kwao wazidi kutusapoti, maana kufuatana na hali ngumu tulionayo hatuwezi tukaweza lolote bila wao kutusapoti. Kwa maana hiyo tu ningependa wasituachilie, wazidi kutusapoti ili tuweze kufanya mambo mengine makuu zaidi haya.
asante sana. Mimi najua kwamba kwenye sapoti lazima wasapoti kama mnavyosema kwamba wameshawasapoti, lakini mtu anasapoti akijua kwamba kuna mtu anapambana mwenyewe kwanza hapa, eh? Kwa hiyo nilitaka kwanza nijue ninyi kama ninyi mnajipangaje kuhusiana na mambo mengine makubwa ambayo mnayaandaa kuja huko mbele, ili wao pia waweze kuwaongezea, yani wawapige tafu sasa. Ninyi mmejipangaje jamani? Mwalimu, una wazo gani kuhusiana na hili jamani? Hautakuwa mwalimu wa kufundisha tu nyimbo ndugu yangu, eh? Si lazima ufundishe hata mbinu za kutafuta pesa rafiki yangu.
Ya, hiyo ni kweli. Ni kweli kwa kujipanga tunajipanga. Ya, japo hatujafikia lengo, lakini kujipanga tuna.
Yaani nilitaka kujua ni miradi gani mlionayo sasa hivi Injili Kwaya ambayo inawezesha kuingiza kipato kidogo.
Kwa mradi kwa sasa hivi bado tuna shughuli tu ya mradi mmoja tu.
Gani?
Bado tuna mradi tu wa kuuza miwa, tuna mradi wa kuuza
Mna mradi wa kuuza miwa, mna shamba la miwa au mnafanyaje kwa kupata miwa?
amna, tulijiwezesha wenyewe.
Kivipi?
Kuna makazi fulani ambayo tumekwenda kuyafanya, alafu tukawapashia watoto.
Kazi fulani kama zipi ndugu yangu?
Ni kwamba kwa mwaka uliopita tumepata pesa kidogo ambazo zilitoka kwenye kufyatua tofali, alafu ndo tukazigawa kwa waimbaji fulani ili watu wafanye tu biashara kidogo.
Asante sana, asante. Ina maana kwamba jamaa zetu hao wa Injili Kwaya wanachopambana nacho sasa hivi ni kuuza miwa, na hiyo miwa walipata kupitia pesa ambayo walipambana nayo wenyewe kwa miradi yao binafsi, lakini mpaka hapo bado wanahitaji misaada kutoka kwa watu mbalimbali. Kwa hiyo unayenitazama sasa hivi, basi ni kuombe uteke hizi baraka kwa kuendelea kwa pamoja nasi, lakini pia kuendelea kufikiria kitu chochote kuhusiana na kuendeleza Injili ya Mwenyezi Mungu kufika mahali pote duniani. Ni kwamba jamaa zetu hao wameshaeleza mambo mengi kwamba hawawezi kufika popote pasipo sapoti. Kwa hiyo Mungu aendelee kuwabariki, na pia nimewashukuru sana sana tena sana kuendelea kuwa pamoja nami, kunivumilia mwanzo hadi muda huu. Mlikuwa nami Deli Muyenga pamoja na ndugu zangu wa Injili Kwaya kutoka hapa section ya Philadelphia, iliitwa hapo zamani Secteur 3. Nafikiri tutaonana tena kwenye kipindi kijacho. Uendelee kuwa pamoja nami. Asante sana.
Nilizani kuwa ni ndoto, kumbe ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo Mungu we. Nilizani kuwa ni ndoto, kumbe ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo Mungu we.
Macho yangu yameona makuu ya Mungu. Kweli mkono wako watenda maajabu. Macho yangu
Wako umetenda maajabu yasiyoelezeka. Mkono wako umetenda maajabu yasiyoelezeka. Mkono wako uliua manabii wote wa Baali. Mkono wako uliua manabii wote wa Baali. Mkono wako uligawa bahari ya Shamu. Mkono wako uligawa bahari ya Shamu. Mkono wako umetenda maajabu yasiyoelezeka. Mkono wako umetenda maajabu yasiyoelezeka. Mkono wako uliua manabii wote wa Baali. Mkono wako uliua manabii wote wa Baali. Mkono wako uligawa bahari ya Shamu. Mkono wako uligawa bahari ya Shamu.
Vipofu waona, viwete watembea. Vipofu waona, viwete watembea. Mkono wako washangaza ulimwengu, makuu yako yashangaza ulimwengu, matendo yako yashangaza ulimwengu. Kweli sifa zako hazitazeeka kamwe. Wewe ni yule jana, leo na milele. Kweli sifa zako hazitazeeka kamwe. Wewe ni yule jana, leo na milele. Pokea sifa. Imbeni sifa. Imbeni sifa. Imbeni sifa. Mkono wako Mungu umetenda maajabu. Mkono wako Mungu umetenda maajabu yasiyo elezeka, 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 yasiyo elezeka, elezeka, elezeka. Ulikutana na Bartimayo kipofu we, ukamponya. Ulikutana na Bartimayo kipofu we, ukamponya. Ulikutana na Ana wakati ule, ulikutana na Ana wakati ule, alipokuwa amekosa mtoto ukamfariji. Alipokuwa amekosa mtoto ukamfariji. Ulikutana na Sara wakati ule, ulikutana na Sara wakati ule, alipokuwa amekosa mtoto ukamfariji. Alipokuwa amekosa mtoto ukamfariji. Leo nami nasema niguse, leo nami nasema usinipite. Niinue, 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 niinue.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.